Mashirika ya kijamii yameitaka serikali kuwachunguza polisi wanaojihusisha kwenye vitendo vya uvunjaji sheria. Wakiongozwa ama mashirika hayo yakiongozwa na mkurugenzi wa shirika la IMLU Peter Kiama, mashirika hayo yalisema maafisa wa polisi wanaojihusisha kwenye vitendo vya uhalifu wanapaswa kuwajibishwa. Mashirika hayo yalisema kuwa polisi wanajukumiwa kulinda umma. Timothy Kipnusu na taarifa kamili.
Holding this press conference at a very critical time.
Akizungumza kwenye mkao kuhusu wajibu wa mashirika ya kijamii uliofanyika jijini Nairobi, mkurugenzi wa shirika la IMLU Peter Kiama alihimiza uchunguzi wa haraka kuhusu visa vya maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi.
The right to peacefully assemble is thus often criminalized and not facilitated as the case should be.
Pia walimtaka waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i kuhakikisha Wakenya wana imani katika utendakazi wa maafisa wa usalama watakaopelekwa kushika doria wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu wa Agosti.
Electoral security must focus beyond securing the ballot, securing the polling station. Electoral security must focus on reassuring citizens that the exercise of their sacrosanct democratic rights through elections is not equivalent to a bad experience or a hurting experience.
Aidha, mashirika ya kijamii yalitoa wito wa kuratibu sheria ya kuwalinda watetezi wa haki za kibinadamu.
African Commission on Human and People's Rights offers a monitoring mechanism on the situation of human rights defenders through a special rapporteur. In the same way, the UN has a rapporteur on human rights defenders. However, it should not be lost that in the specific to Kenya, there is no specific policy proposal on how to enhance the mechanisms.
Many governments or many arms of government are failing to act because of conflicting demands. On the one hand, they need to protect the public, and on the other, they need to protect citizens' rights to information.
Walitaka serikali kuimarisha usalama wakati wa kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
We are concerned because we have seen that before, where police officers have not properly inducted, they resort very quickly to violence as the first, in the first instance. Yet violence or use of force within the law should be as a last resort.
Protection for whistleblowers is a fundamental principle of access to information. Individuals who release information on wrongdoing must be protected from any legal, administrative, employment-related sanctions, reputational and physical harm.
Timothy Kipnusu, Darubini.